Nisisahau neno lako. Rudia, rudia kama vile na mtoto, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Na ndio tunakujanga every Sunday, ndio turudiwe yale tunasoma tumeyasikia, lakini sisi ni watoto wa Mungu, lazima irudiwe, irudiwe. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Luka 24 verse 30, Yesu alikutana na watu wakiongea story, wakienda Emau, wakapiga story, hawamuelewi, hawamuelewi, wakapiga story. Walipofika mahali wakaona usiku umefika, wakamwambia si uingie tu hapa kwetu tulale na tule na tunywe. Akaingia. Alipoingia akachukua kile kipande cha mkate akakipasua pasua akawapa. Alipowapa wakala. Biblia inasema hivi, wakafunguka macho wakaanza kuona huyu ndiyo Yesu. Kwa Biblia zingine inasema ya kwamba wakafunguka akili zao. Mwizi haji tu, bali hukuja kuua, kuharibu na kuua. Bwana Yesu asifiwe. Kile kinamalizwa katika maisha yako ni fikira nzuri. Ukiwa na fikira nzuri, ni vizuri saa zingine hata kuomba ni sababu ya fikira zako. Fikira zako zitakupeleka kuzimu, zitakupeleka kwa usharati. Fikira zako zitakupeleka kwa mazuri. Ni vizuri kuiombea. Na mnajua body iko hapa. Saa zingine ni vizuri kushika kichwa na kukiombea. Niambia kichwa changu na kuombea, umebeba macho, umebeba masikio, umebeba akili, hata umebeba fikira nyingi mahali hapa. Na kuombea usifikirie vibaya, na kuombea uone macho yaone macho mambo mazuri, na pia hata masikio yasikie mambo ambayo itafaa, ita control the whole body.